Tukisonga mbele, chama cha walinzi wa kibinafsi kinaitaka serikali kulainisha sekta hiyo na kuweka mikakati itakayokomesha kujumuishwa kwa mabawabu. Na katibu mkuu wa chama hicho Isaac Andabwa pia amewahimiza mabawabu kuungana na kushiriki katika juhudi za kutetea haki na maslahi yao. Andabwa alisema hayo alipotembelea mlinzi mmoja wa kibinafsi Meshack Mogaka anayedaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake mwezi uliopita.
Ambalo tuko nalo ni challenge kubwa. Hawa hawako kwa union, bali nimefika hapa kwa sababu nimepata mlio kilio yake na hali halipi sisi mambo ya union dues. Sisi tumejitokeza kama wafanyikazi wa Kenya National Private Security Workers Union. So long as yeye ni askari, ni bawabu katika nchi ya Kenya, whether yeye ni member ama si la, tutahakikisha kwamba haki imetendeka kwake.
Akaanza kuninyang'anya kitambaa, mbona unalala kwa kazi? Kumulika matochi, nikajaribu kukataa hiyo kitambaa, wakanifuruta kabisa na nguvu, wakaanza kunipiga mateke. Wakati walinipiga mateke, waliona akaona nimeanguka, nimeshindwa kuamka, wakatoka.
Walikupiga, na nini?
Walinipiga mateke, mateke na mateke na, na, na mateke na hii viatu ya security Wakanipiga mpaka wakaniangusha chini.
Mateke ama na chuma ama na nini? Hii boots.